Mama wa kambo, mama wa kambo, huna huruma. Mama wa kambo, hamna huruma, mnawatesa sana watoto yatima. Mtoto akifiwa tu na mzazi wake, basi ninyi ndio mnachukua hapo kigezo cha kumtesa sana. Mama wa kambo, umesahau uchungu wa kuzaa. Na wewe umezaa, lakini umesahau uchungu wa kuzaa. Mama wa kambo, ewe mama wa kambo, umesahau uchungu wa kuzaa. Wanaolia na kuteseka ni watoto wa mwanamke wenzio. Ee mama wa kambo, unawatesa watoto yatima kwa sababu walifiwa, basi umechukua iko kigezo kuwaonea, kwa sababu hakuna wa kuwatetea, lakini wanalia sana. Ewe mama wa kambo, watoto wanaoishi nyumbani mwako usiwatese, usiwaumize, kwa sababu wangekuwa na mzazi wao wangefurahi kama walivyokuwa wakifurahi. Wanaochunga mifugo nyumbani mwako unawatesa na kuwaonea, wanalia ni kama wasikii, lakini umesahau kama mifugo ile inaleta maziwa na wewe unakunywa, kichinja nawe nyama unakula, lakini wanalia, wanalia ni kama wasikii. Ewe mama wa kambo, mbona unawatesa watoto? Watoto wako unawalea, hata wakiwaumiza watoto wa kambo, wewe unawalea, hauoni kama wanawatesa. Wakitoka wajitafutie riziki kwa biashara mbalimbali, unawekea mazingira magumu ya kula. Je, ni haki unachowafanyia? Ni haki unachowafanyia? Ni haki unachowafanyia? Kwa sababu hawana wa kuwasemea, basi umechukulia kigezo hiko cha kuzidi kuwaonea. Hata wajiitao kwamba ni mashirika ya haki za binadamu, hilo ni kama hawaoni kabisa. Tuko kwenye umoja batili sana. Ni kwenye umoja batili sana, batili sana, ambao unakandamiza unyonyaji tu, hasa kwa wazazi wanaowalea watoto wa kambo. Furaha yao ni kuona watoto wa kambo wakiteseka. Ewe mama wa kambo, wahurumie watoto, watoto wako unawalea, wanaofanya kazi na kuzalisha katika nyumba ni wale watoto wa kambo, lakini watoto wako wao kazi yao ni kula tu, tena wanakula kingi mno kuliko wanaozalisha. Unawekea mazingira magumu wanaozalisha, mazingira magumu ya kula. Kwa nini unawatesa? Au ni kwa sababu wamefiwa, hawana wa kuwasemea? Nikwambie jambo moja, mama wa kambo, kilio, huzuni za mtoto yatima, kilio, huzuni cha mjane, kilio, huzuni yanayejitafutia riziki kwa tabu ni dua. Machungu yake ni dua, huzuni zake ni dua. Kuumia utaumia, kwa sababu auaye kwa upanga atakufa kwa huo, atesaye naye atateswa. Na kusii mama wa kambo, usiwatese watoto wa mke mwenzio. Kumbuka na wewe ulizaa, kumbuka na wewe ulizaa. Waangalie wanaozalisha, ambao ndio sababu ya watoto wako kula, sababu ya wewe mwenyewe kula. Tena mnakula kingi sana kuliko wale wanaozalisha, kwa sababu tu eti ni watoto wa kambo. Waangalie wanaochunga mifugo, wanaokamua maziwa, Wanaofuga mifugo, wanaotunza mifugo nyumbani mwako, ambayo inachangia sana kipato hapa nyumbani. Mnakunywa maziwa, mnakula na nyama. Waangalie, wanalia, wanalia, wanahuzunika, wanafanya kazi ngumu, lakini unawekea mazingira magumu sana ya kupata chakula cha kuwalisha hao mifugo yao. Unataka wakawalishe kwenye mazingira magumu, lakini maziwa unataka wakawalishe mifugo yao mbali, nao wakakae huko huko mbali sana na nyumbani, mbali sana na walimozoea, mbali sana na mahali ambapo pana malisho ya kutosha kwa mifugo yao. Kwa nini unawatesa kwa makusudi? Lakini nyama na maziwa na matokeo ya mifugo hiyo, nawe unanufaika. Mama wa kambo, sikia kilio cha watoto wa mke mwenzio. Kumbuka na wewe ulizaa. Kwa nini usige mfano wa mwanamke huyu? Yuko mwanamke mmoja, ni watu fulani, manyapala fulani yalifanya figisu, wakamuua mwanawe wa pekee, wakamuua mwanawe wa pekee. Lakini kuna watoto wengi sana, sio wa kuwazaa yeye, anaishi nao mahali pale, lakini upendo wake haujapungua kwao hata kidogo, licha ya kwamba sio watoto wake wa kumzaa. Iga mfano, mbona ni mfano hayo unaoishi. Iga mfano wa mama huyu, mbona watoto wake wanampenda sana kutoka moyoni, anawalea vizuri sana ingawa hajawazaa yeye. Wewe ni mama aina gani, mama wa kambo unayewatesa watu? Ni aina gani ya mama kambo anatesa watu? Angalia mfano wa wazazi wenzio, angalia mifano ya wazazi wanawake wenzio wanaoishi na watoto ambao sio wao, mbona wanawalea vizuri? Wewe ni nani aliyekuloga? Ni nani aliyekuloga? Mama kambo unawatesa watoto yatima, ni nani aliyekuloga? Na kuonya kwa jina la Yesu, kuumia utaumia. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Naam, na mwenye hekima afahamu maana ya maneno haya ambayo mtu wa Mungu aliambia taifa. Maranatha.